Rais Uhuru Kenyatta ameionya serikali ya Somalia kusita kusababisha hali ya wasiwasi ndani ya mipaka ya Kenya. Kwenye taarifa iliyoashiria ukali na iliyotolewa baada ya rais kufanya kikao maalum cha baraza la usalama wa kitaifa, amelalamikia mapigano yaliyoshuhudiwa mjini Mandera siku ya Jumatatu, akisema ni kutokana na kupenda amani kwa Kenya ndio maana wanajeshi wake hawakujibu vita hivyo.
Mapigano yaliyoshuhudiwa Jumatatu mjini Mandera yalitumbua jipu la wasiwasi ulioko kati ya Kenya na nchi ya Somalia. Serikali ya Somalia ikidai kuwa Kenya imekuwa ikimficha afisa mmoja wa serikali ya jimbo la Jubaland lililoko Somalia. Mapigano kati ya wanajeshi wa Somalia na wale wa Jubaland ifikia hadi mji wa mpakani wa Mandera. Rais Uhuru Kenyatta akisema matukio hayo yalikiuka sheria za kimataifa na kuyataja uchokozi kwa Kenya. Rais akisema kuwa Kenya ilijizuia kutokana na juhudi zake kudumisha amani. Rais alisema hayo baada ya kukutana na Baraza la Usalama wa Kitaifa linalowahusisha naibu rais, mawaziri wa ulinzi, masuala ya kigeni na usalama wa ndani. Wengine ni mwanasheria mkuu, mkuu wa majeshi, mkurugenzi mkuu wa huduma ya ujasusi sawia na inspekta mkuu wa polisi. Mwishoni mwa mwezi uliopita, balozi wa Somalia katika Umoja wa Mataifa Abubakar Osman aliishtumu Kenya kwa kile anasema ni kuingilia masuala ya ndani ya Somalia. Mkutano wa Baraza la Usalama ukiafikia kuwa tuhuma hizo ni njama ya serikali kuu ya Somalia kujinufaisha kisiasa, rais akisema kamwe Kenya haitakubali kutumika kama hifadhi. Japo taarifa kutoka Ikulu kwa vyombo vya habari ilidinda kugusia wazi chanzo cha makabiliano ya mpakani Mandera, rais ameitaka Somalia kutatua masuala yake ya ndani wenyewe. Rais akilalamika kuwa kutokana na fujo za Somalia, Kenya imeathirika pakubwa na kulazimika kuwafariji wakimbizi wake. Badala ya fujo, mapigano na madai dhidi ya Kenya, rais ameitaka Somalia kutumia vyombo vyake vya usalama kukabiliana na kero ya magaidi wa Al-Shabab wakilenga kudhibiti usalama nchini humo hadi pale wanajeshi wa Umoja wa Afrika wanaojumuisha Wakenya kwenye kikosi cha AMISOM wataondoka. Kikatiba, Baraza la Usalama wa Taifa lina uwezo kuagiza wanajeshi kuandaa operesheni ya usalama wa kimaeneo au kimataifa, bunge likihitajika kuidhinisha operesheni ya aina hiyo. Sam Gituku, runinga ya Citizen.